Hongera sana binti. Umeonekana una ujauzito wa mwezi mmoja. Hongera sana.
Nashukuru sana dokta. Mimi ni mjamzito. Asante sana dokta. Yaani nimefurahi sana kusikia hizi habari. Sijui niseme nini.
Ni vizuri kufurahia. Na unachotakiwa sasa hivi ni kukaa kujipanga ili uweze kuanza clinic ili tuweze kupata maendeleo ya mtoto aliye tumboni na we mwenyewe.
Hakuna shida juu ya hilo dokta. Nitalifanyia kazi na nitakuwa nakuja kuhudhuria clinic.
Sawa mama, hakuna shida.
Mama, mimi sasa nitashindwa. Ningekuwa najua anakokaa, ningeenda tu. Lakini siwezi na sijui chochote kuhusu huko aliko sasa hivi. Naumia sana moyo wangu. Monica mwanangu, inabidi upige moyo konde, mlilie Mungu wako. Ni swala la muda tu mwanangu. Mama mkwe, kama kusali nasali karibia kila siku, lakini sio ni mabadiliko. Mwezi huu na siku zake hapatikani. Hapatikani kabisa kwenye simu. Hii ni ndoa gani mama? Hii ni ndoa gani? Mbona inaelekea kunishinda? Alienda kutafuta kweli au alitafuta tu nia ya kunitelekeza? Aliamua tu kunitelekeza kijanja ndio. Mbona angeniambia basi? Angesema tu kweli, bwana we Monica, mimi sasa hivi sikupendi, nimekuchoka. Nataka tuachane. Ningeumia kwa muda huo lakini ningeshasahau. Sio kwa hii hali lakini mama. Nimechoka kabisa. Nimechoka. Yaani mwanao kanichosha sana. Naelewa mka mwana wangu. Tafadhali usimwazie vibaya mwenzako. Hujui amekumbwa na nini na masahibu gani huko mwanangu. Hebu vuta subira, muda bado upo. Sawa, unachoongea mama ni sahihi. Nisimwazie vibaya ndiyo. Lakini mama, sababu ni mwanao. Mama, light ningekuwa mimi ndo yeye. Hivi ungenielewa kweli? Na imani usingenielewa. Ila sawa, yote ni maisha mama. Ila maamuzi nitakayochukua mimi ni mimi na yeye basi. Hata hakirudi leo, nililosema sitaligeuka. Nitamlea mwanangu peke yangu bila yeye. Akitaka aoe, asioe, aishi msela ni sawa. Mimi nikipata mume nitaolewa, nikiamua nitakaa hivi hivi, nisipopata basi. Ila maamuzi yangu ndo hayo. Kwa heri mama. Jamani wanangu hawa, nitafanya nini mimi? Kante, ni nini unafanya mwanangu huko uliko? Emu stuka basi hata kidogo mwanangu. Emu waza. Nini kimekukumba huko mwanangu? Kulikochi mwanangu Tahayu jamani. Habari za kushinda Kante?
Salama tu dada Tania. Ila naomba nisamehe dada Tania. Haikuwa dhamira yangu.
Kante, si tulishaongea tukayamaliza. Kwa nini bado nabebelea kichwani?
Moyo wangu tu unakosa amani dada. Unakosa furaha kwa kile kitendo. Nakosa amani. Yaani sijui nieleze vipi.
Emu lisikuumize kichwa Kante, sawa? Hilo swala naona tulishaongea na tulilimaliza. Sawa? Ila nina jambo moja tu nataka niongee na wewe. Kwanza hilo neno dada naomba leo liishe Kante. Kabisa, usiniite dada kuanzia leo. Kwa sababu nina sababu maalum nataka nikwambie kwa nini usiniite hivyo.
Kwa nini Tania? Na ni sababu ipi?
Okay, ni vizuri kuuliza hivyo. Ni kwamba nilienda hospitali leo baada ya kujiona sipo vizuri sana.
Ila majibu yaliokuja ni tofauti na nilivyokuwa nategemea, kwamba nimeonekana ni mjamzito. Mjamzito tena wa mwezi mmoja. Sawa Kante, lisikutishe hilo swala, usije ukakosa na raha zaidi, ila nimeamua tu je nikwambie, sababu mimi na wewe ni watu wazima.
Nimekwisha mimi maskini Kante. Tania, unajua mimi sina chochote cha kukutunzia wewe. Na isitoshe Tania, mimi na familia Tania. Naomba nisamee tu tufanye kama hakijatokea kitu mimi na wewe. Haikuwa dhamira yangu mimi kufanya vile. Tania, naomba unisamee. Yaani hata sijui nikwambie nini.
Kante, sikiliza, usipanic. Sawa? Mimi sijakasirika kwa hili lilotokea kwamba ni mjamzito, hapana. Ni jambo zuri na ni baraka, watoto ni baraka. Hizi habari, yani ni wewe tu unajitia hofu. Em kuwa sawa, kuwa kawaida, sawa? Na sio kwamba mimi ndo nitakupa wewe mzigo wote kwamba emulea hiyo mimba sasa. Mimi nataka mbilimbi leo utoke hapa mbio mbio uende sokoni ukaniletee. Hapana Kante, mimi najiweza kwa kila kitu. Na ujauzito nitautunza kwa juhudi zangu zote. Sawa, usiwe na hofu.
Shida sio hiyo Tania. Tania, mimi ni mume wa mtu. Nina familia Tania. Mke wangu akisikia hizi habari kwamba nimemsaliti itakuwaje? Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Hebu fikiria na hilo.
Kante, hebu kuwa mtu mzima basi. Hizo habari nani atatoka hapa kwenda kumwambia mkeo? Anamjua nani? Ili ni swala langu mimi na wewe. Mimi na wewe ndo tuko hapa mjini. Huyo mke wako yuko kwa mabongo, madongo kuporomoka huko. Hizi habari anapewa na nani? Wewe mjini hapa kuna mtu anakujua? Hebu acha hizo habari jamani. Kingine, sio kwamba mimi nitakuhususia kila kitu kwa hii mimba. Hapana, mimi najiweza. Mwacha mawazo mgando basi. Usijali, punguza pressure.